Kama ilivyo tunajua kwamba sasa hivi michuano ya kimataifa ndio ambayo imechukua nafasi katika bara Afrika pamoja na Tanzania kiujumla. Siku ya jana CR Belouizdad dhidi ya Young African, ambapo katika uwanja kule wa Mohamed wa tano nchini Nigeria kilitimuka vumbi haswa haswa, lakini Young African akaangukia pua bwana kwa kuchangazwa mabao 3-0 dhidi ya CR Belouizdad. Tumekutana na katibu wa tawi la Yanga Chamazi Shule ambaye Kennedy atazungumza mambo mengi na hisia kwa ujumla kutokana na kipigo cha bao 3-0. Kennedy, kwanza ni aje?
Haya bwana, fresh, habari za kwenu?
Habari nzuri kabisa. Jana bwana mmechabangwa mabao 3-0, lakini mlikuwa kule ugenini. Kwanza kwako matokeo hayo umeyapokeaje?
Matokeo, mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kusuluhu. Kwa hiyo sisi jana tumefungwa, tumepoteza. Kwa hiyo kama mwanachama, kama mpenzi wa Yanga, ni matokeo ambayo siwezi kuyafurahia kwa sababu yamenidhoofisha, yani yameniumiza kwa kiasi fulani, kwa sababu sio matokeo ambayo nilikuwa natarajia, lakini ndivyo mpira jinsi ulivyo.
Wewe ulikuwa unatarajia matokeo aina gani? Kwa sababu mmeenda ugenini, lakini pia mnacheza na timu ambayo ipo bora, kwa sababu hata katika vile vilabu 10 vya ambavyo vinawania tuzo ya vilabu bora ilikuwepo CR Belouizdad. Kwako wewe ulikuwa unategemea mchezo wa aina gani?
Kwangu mimi kwanza nilitegemea mchezo mzuri kwa sababu ni vilabu vyote ni vikubwa. Kwa sababu hata unavyoizungumzia Young African ipo katika orodha ya vilabu bora 10 Afrika. Kwa hiyo ni mchezo ambao ulikutanisha wa vigogo wa upande wa kaskazini na upande wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni mchezo ambao nilijua utakuwa ni mchezo mgumu na ni mchezo ambao ni kama ulivyoona, lakini siwezi kuzungumza sana.
Kwa matokeo haya ambayo mmeyapata jana bao 3-0 na kuacha pointi 3 zote ugenini kule Algeria Mohamed wa tano, kwako wewe kama shabiki wa Yanga unahisi kwamba bado mna nafasi ya kuendelea kutafuta nafasi mbili za juu, kwa sababu mkiangalia mechi inayofuata Al Ahly bado ni kibarua kikubwa sana mbele yenu?
Ni kweli tumepoteza mchezo wa jana, lakini sisi kama Yanga tuko tofauti na vilabu vingine. Sisi sasa hivi tuna focus zaidi katika mchezo wetu wa Al Ahly. Huu mchezo kwetu sisi iwe isiwe, kivyovyote vile lazima tupate matokeo. Hayo ya jana yameshatokea, ni ya jana yamepita. Sasa hivi tunaangalia mchezo wa Al Ahly. Tuna timu nzuri, tuna benchi la ufundi zuri. Ni mistake tu ambayo tunaweza kusema jana ndio iliyotutoa kwenye reli, kwa sababu ukiangalia hata wachezaji nao ni binadamu, wanachoka, wametoka katika national team, wamesafiri, hawajakaa na wenzao. Yaani kuna ile hali ambayo ni mazingira ambayo yanafanya mchezo uwe mgumu kuanzia kwenye benchi la ufundi mpaka kwa wachezaji. Kwa hiyo wanarudi, tunawapokea na tunawapongeza pia wachezaji wetu kwa walichokifanya jana, kwa sababu haikuwa bahati, naweza kusema hivyo pia. Lakini nafikiri tunajipanga sisi kama upande wa matawi. Nafikiri leo kesho tunakutana viongozi wa tawi langu kuweka mipango na mikakati sahihi, tunafanyaje kuhakikisha kwamba timu yetu tunapata matokeo katika mechi ya Al Ahly.
Nyinyi tena mmekuwa wachezaji pale katika pitch, au nyinyi mnaweka mipango mikakati gani ambao, kwa sababu mmesema kwamba mtakutana viongozi wa tawi ili kuweka mipango mikakati ambayo mtaenda nayo katika mechi hiyo na kuhakikisha kwamba mnapata ushindi?
Yani unavyosikia mipango mikakati ile tunakutana sisi kama sisi wanachama, kwa sababu hata mechi inavyochezwa lazima tukutane, na baada ya mechi lazima pia tukutane. Kwa hiyo kuna mambo yetu sisi ambayo tunakaa tunayajadili, tunafanyaje tuhakikishe timu yetu inapata matokeo, kutia hamasa wanachama walipe kadi, kutia hamasa wanachama waende uwanjani, kwa sababu shabiki naye ni mchezaji. Kwa hiyo ndo vitu ambavyo vinatufanya sisi tuweze kukutana kwanza, tuhakikishe, kwa sababu tukijaa kwa wingi tutawapa nguvu wachezaji wetu, tutawapa hamasa, tutawapa morali, unaona, kwa hiyo na wao wataenda kuperform. Nafikiri ndo mipango yetu na mengine mengine ya zaidi hapo.
Unahisi jana kocha Robertinho, I mean kocha Gamondi alikosea wapi? Kwa sababu ukiangalia Ana kikosi kibora, ana kikosi kipana na wachezaji ambao wanajitoa kwa jasho na damu kuhakikisha kwamba Yanga inapata matokeo, lakini bahati haikuwa upande wao. Unahisi kocha Gamondi alikosea wapi au wachezaji wake walikosea wapi mpaka kuhakikisha kwamba wanapata kipigo cha bao 3-0 ugenini?
Ujue mpira una mitazamo tofauti. Mimi ninaweza nikakujibu kama mimi binafsi.
Ni mtazamo wako pia.
Siwezi kujibu in general. Mimi kama mimi kwa jana Gamondi simuoni kosa lake. Wachezaji ni wale wale, Max ni yule yule, Pacome ni yule yule, lakini jana ndo kitu ninachokizungumzia kwamba ile match fitness ndo ilikuwa down kwa wachezaji wetu. Na ile uwezo kumlaumu Gamondi. Umeshanielewa, sisi ni binadamu, kunatoka hapa unaenda kule upumziki, labda mwingine ametoka kwenye timu ya taifa, simuona hata Diarra amebidi apumzishwe tu. Unaona, lakini kama tuseme kocha wetu angekuwa naye na miamko kwamba bwana nini angemlazimisha tu. Lakini unaangalia na ubinadamu na uhalisia. Kwa hiyo kwa jana kilichotokea siwezi kumlaumu Gamondi, siwezi kuwalaumu wachezaji kwa sababu walijitahidi. Kule kuna baridi. Na afu angalia mazingira ya hali ya hewa ya huku kwetu na kule. Ni vitu vile ambavyo ni tofauti. Hawajazoea yale mazingira. Kwa hiyo vitu kama vile vinachangia sana. Tumemwona Max ana perform vizuri, kipindi cha kwanza ameperform vizuri, lakini muda ulivyokuwa unazidi unakwenda, ile nguvu na ile morali ilikuwa inazidi inapungua kutokana na mazingira halisi ya hali ya hewa ya kule. Kwa hiyo kwa kikosi kile kile, kwa wachezaji wale wale wanakuja hapa na sisi tumejaa jukwani, tutaongea mengine.
Wewe sio.
Mimi nakwambia tutaongea mengine. Katika hili kundi tutajitahidi sana tujaribu kumpunguzia jirani yetu aibu.
Nani?
Huyu nani huyu Kolo huyu. Kwa sababu mimi nakwambia kwa sababu tumeona tumempiga goli 5.
Kolo tena.
Basi katika hili kundi tuombe uzima. Katika hili kundi letu sisi hili tuombe uzima. Kuna mtu anaweza kaja kula 5 pale. Kweli nakwambia.
Au Al Ahly huyo.
Mimi sijasema ni nani, lakini katika hili kundi letu sisi jana tumepigwa goli 3. Kuna game inakuja na Al Ahly, tukitoka hapo tunaenda Medeama. Basi katika hapo usishangae kuna mtu atakuja kula goli 5 hapo.
Mkalipiza kisasi.
Tukamsaidia kwa sababu tunaona mpaka Infantino kule naye alifungwa 5 yeye. Kwa hiyo sasa tumpunguzie aibu kwamba sio yeye tu. Kitanzania tumeshamaliza kwa sababu yeye ndo alikuwa na mdomo sana. Sasa tunataka tuingie na kule ambapo yeye alishindwa. Sisi tunataka katika kundi mule at least mmoja apigwe hata goli 5. Na inawezekana, tuna timu nzuri, inawezekana.
Katika kiwango cha jana, mechi jana michezo yake ni nani kwako alikuwa man of the match ambaye aliattend mambo mengi sana katika uwanja, ndani ya uwanja? Nani kwako alikuwa man of the match?
Jana bwana, kwa wachezaji wangu of course alinivutia sana. Wote walinivutia, ila alinivutia sana sana Pacome.
Kwa nini Pacome?
Ni mchezaji ambaye anakuonyesha vitu vingi. Ana uwezo mzuri wa kumiliki mpira, anachenga, ana assist, ana penetration pass nzuri. Of course jana amejitahidi, anakaba. Yani the best player jana alikuwa ni Pacome.
Pacome.
Yeah.
Tuje sasa kwa watani wako leo.